Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena katika chaneli yetu hii. Na katika siku ya leo, ndugu mtazamaji wangu, nimekuandalia tiba rahisi sana, tena tiba ya mafua ambayo yamekuwa ni magumu kupona, kwa maana ya kwamba ni mafua yasiyosikia dawa. Lakini vile vile tu si kwamba inatibu mafua yasiyosikia dawa, lakini vile vile inatibu mafua ya kawaida. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, katika tiba niliyokuandalia siku ya leo, mtazamaji wangu, tutahitaji kuwa na vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza utatakiwa uandae maji at least lita 1, utatakiwa kuandaa maji lita 1. Lakini kitu cha pili utatakiwa kuandaa asali, na hapa haitahitajika asali nyingi, ni asali kidogo tu. Lakini kitu cha tatu utatakiwa kuandaa tangawizi. Kwa hivyo vitu vitatu kwa pamoja ndio vitatutengenezea tiba rahisi sana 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 ya kuweza kutibu tatizo la mafua, tena mafua yaliyokuwa ni magumu kusikia dawa. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, twende tukaangalie sasa jinsi ya kuweza kuandaa tiba hii ya kutibu tatizo la mafua. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakachotakiwa kukifanya, utachukua maji hayo lita 1, alafu ndani ya yale maji lita 1 utachanganya na vitu vifuatavyo, ambavyo cha kwanza utachukua asali, na hapa utachukua asali vijiko 5, utachanganya katika yale maji ambayo maji yetu ambayo lita 1. Baada ya kuchanganya asali vijiko 5, vile vile tena utakwenda kuchukua tangawizi, na hapa tangawizi sasa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, haitakiwi tangawizi ya kawaida, inatakiwa uwe tangawizi umeisaga na kutengeneza unga. Kwa hiyo hapa utatumia unga wa tangawizi, na huo unga wa tangawizi utachukua kijiko kimoja utachanganya katika mchanganyiko wetu wa maji na asali. Sasa utaweka na hicho kijiko kimoja cha unga wa tangawizi. Mpaka kufikia hapo sasa utakuwa umeshapata mchanganyiko wa maji na asali pamoja na tangawizi. Utachukua mchanganyiko huo utakwenda kuchemsha, utatia katika moto, utachemsha takriban dakika 15 mpaka 30, mpaka utakapona sasa hii imechemka vizuri vya kutosha. Utaipua, na baada ya kuipua utaipoza dawa yako. Baada ya kuipoza sasa, hapo utakuwa umekamilisha kuweza kuipata dawa yako ambayo itakusaidia katika swala la kutibu mafua yaliyo magumu kusikia dawa. Sasa matumizi hapo, utatakiwa kutumia kikombe cha kahawa, kile kikombe kidogo utakuwa unatumia kunywa, na hapa utakuwa unakunywa mara 3 kwa siku. Ukifanya hivyo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utaweza kutibu ugonjwa huo wa mafua yasiyosikia dawa. Na utatumia kwa muda gani sasa mtazamaji wangu? Utatumia kwa muda wa siku 7, na hapo utakuwa umetibu tatizo lako moja kwa moja. Tiba hii ndugu mtazamaji haitibu tu mafua peke yake, hata kwa mtu ambaye anakohoa sana, anaweza akatumia tiba hii na ikaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa wale wenye mafua sugu sasa, hii ndio tiba yao sahihi, na mtu atapona mara moja. Mtu akupiga piga chafya mara nyingi zisizokuwa na idadi, na zenyewe vile vile zitakoma. Kwa hiyo utatumia kwa muda wa siku 7, na hapo utakuwa umejitibia moja kwa moja. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Ninakukumbusha tu mtazamaji wangu ambao bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu na mada zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV.